Fa innahum suada, zote mbili ziko. Idha sakhara lilahu unasan lisaidin na idha sakhara lilahu saida liunas fa innahum suada. Kwa hivyo inshallah, sasa tutaomba utulivu kidogo ili tupate maneno ya faida katika mkusanyiko hunu. Mkusanyiko wenyewe ni wa faida na tupate maneno ya faida. Na mwanzo inshallah tamuomba al-akh al-Ustadh Abdullah Shabihi atuelezee Al-Habib Said manaqib yake na tarehe yake, kisha baadaye tutamwomba mufti wetu kipenzi chetu Sheikh Abubakar, na yeye pia japo atakataa, lakini tumuomba usikatae, mzee mwenyewe kusikia hapa. Kwa hivyo utakuomba uinuke hata kama ni dakika 5 10 uzungumze ili tukusikie na tupate faida kutoka kwa wewe. Kisha baadaye tutamaliziwa pamoja na dua na mzee wetu ambaye babu yetu Al-Habib Said Ahmad Badawi, ambaye yeye ndio mwenye kumaliza na kutusomea dua ya Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Hajj. Kwa hivyo sasa inshallah ni al-akh al-Ustadh Abdullah Shabihi, kisha ni mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, kisha baadaye ni kumaliziwa na kusomea dua na babu yetu Al-Habib Said Ahmad Badawi mwenye baba. Tutakuwa tumemaliza na tutatoka na safa, tutakwenda upande wa stani, yani upande huu ambao ni upande wa magharibi, kumzuru mmoja katika mawalii Sheikh Bafadhil kumtilia Fatha, kisha alafu tutazunguka kama ada ya safa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Tuko katika kubati ya Habib Sharif Said Ibn Habib Abdullah Ibn Habib Sharif Said Albiedh. Sharif Said Ibn Abdullah Ibn Habib Said Albiedh aliitwa kwa jina la babu yake Said, kwa sababu yake ni Sharif Abdullah na babu yake ni Said. Kwa hivyo ni Habib Said ibn Sharif Abdullah ibn Sharif Said. Sharif Said amezalikana na wazazi wawili, naye ni Al-Habib Sharif Abdullah bin Sharif Said Albiedh, na babake ni katika wanafunzi waliosoma kwa Maulana Imam Al-Habshi Siuni, alisoma Hadramut na akapata elimu huko na akaja zake huku Kenya, na alipokuwa Maulidi ya Lamu yamepewa ijaza, na yeye akaambiwa ende Lamu ashirikiane na Habib Saleh kusoma Maulidi, na akaenda Lamu akawa ndio mgeni wa kwanza na ndio khatibu wa kwanza na ndio aliweka kulisha chakula ndani ya Maulidi ya Lamu wa kwanza, ikawa ni yeye Al-Habib Abdullah Albiedh, na kumpa bishara Habib Saleh ya kuruhusiwa aje kuatilia nguvu maulidi kama yale. Habib Saleh kwa furaha akamwozesha binti yake Al-Hubaba Nur, ambapo kwamba yuko hapa ndio mamake Sharif Said, Al-Hubaba Nur binti Habib Saleh. Na alipata mama mwema, mama mchaji Mungu, akamlelea kwa njia nzuri, na yeye alikuwa ni kijana mwema akimtunga mamake na akimheshimu mamake, mpaka hata hili jina la Madrasati Nuri Islamia watu wengi hushindwa kujua, lakini hii ni jina la Hubaba Nur. Ile Nur si kwa sababu ni mwangaza, ni jina la Hubaba Nur. Hata kwa yafaa ibadilishwe ile Madrasatu Hubaba Nur, pengine wale wanaoivamia wanashindwa kuvamia vitu hiki kitu cha watu.
Hababa Nur ni mamake Sheikh Said na alikuwa Lamu, na wakati alipokufa na Sheikh Said alipomzika mama yake alikuwa na dhiki ya kuwa nitamzika mahali gani. Akaona mzike hapa, akamzika, akafikiria ni nani katika kule kumtenda wema mamake atafaa kumwekea maguu mama yake, sababu makaburi huelekea na vichwa viko huku, maguu yako huku. Sasa pale alipo atakaye kumnyoshia maguu ni nani? Basi bahati nzuri Alhabib Sharif Alwi Al-Aidarus alikuwa ni mchaji Mungu, ni mtu mwema, akazikwa, akawa ndio kumwekea miguu na kunyoshia miguu mamake Sheikh Said. Sheikh Said akafurahika kwa kuwa mtu mwema kama huyu ndio bahati ya mamangu kunyoshia maguu na yeye. Sharif Said alizaliwa Malindi mwaka 1330. Baba yake akafa na bado ni mdogo, miaka 14, akaombwa na Habib Swaleh ende Lamu akasome na amsomeshe yeye chini ya uangalizi wake, chini ya kusomeshwa na Mwenye Badawi. Akasoma Lamu kwa Mwenye Badawi na akasoma kwa mashehe wa Lamu na akasoma Lamu kwa Al-Alama Said Muhammad Adnan Al-Ahdali. Huyu alikuwa ni rafiki yake mkubwa na ni katika mashehe zake Sheikh Said Al-Biri na ni katika mashehe zake mzee wetu. Kwa hivyo mzee Habib Said Muhammad Adnan Al-Ahdali amesomeshea baba yetu na akasomeshea babu yetu, na walikuwa na alaka nzuri sana yeye na Sheikh Said ya kusikizana na kupendana, na Sheikh Said alikuwa akimheshimu sana na alikuwa akimsikiza, na ikipokewa na Alama Said Ahmad ibn Alama bin Said Muhammad Adnan Al-Ahdali, wakati Sheikh Said akiingia Lamu, basi Al-Alama Said Muhammad Adnan Al-Ahdali huwa wakaa faragha saa moja masaa mawili kuzungumza, kuwa na siri zao, hawajui mazungumzo gani wanazungumza. Wakikaa akizungumza sema kwa yeye akiwaona na akimwona wakati huo Sheikh Said namna alipokuwa na shekhe lake. Na hivyo hivyo Sheikh Said alikuwa na heshima kubwa mbele ya shekhe lake Al-Habib Omar Bismeti. Kwa akija akizungumza mbele yake Sheikh Said kwa zungumzi kitu huitikia kuitikia basi. Na alikuwa na mapenzi makubwa na mzee wetu Al-Habib Al-Alama Ahmad ibn Mashhur Taha Al-Haddad. Alikuwa na mapenzi makubwa sana na urafiki pamoja na Sheikh Muhammad bin Abbas Al-Jahdhami. Mpaka yale mapenzi yao na urafiki wao ikabidi wende katika safari zao za hija kwenye Al-Kaaba wafunge udugu. Sisi ni ndugu na tutakuwa pamoja hapa duniani na tutakuwa pamoja mpaka siku ya Kiyama. Na yoyote atakayekuingia peponi na Mungu akamjalia kuingia peponi katika sisi watatu, asikubali kuingia peke yake, lazima mshike mwenzake, ashike ndani mkono ingie peponi pamoja. Wale mapenzi yaliokuwa makubwa. Na Sheikh Said akaozeshwa na Al-Habib Muhammad na Sheikh Muhammad bin Abbas Al-Jahdhami, si kuwa atakamke, lakini kuwa awe na nafasi ya kuingia nyumbani kwake kwa mapana na marefu. Kwa hivyo ile alaka ilikuwa kutoka zamani. Sheikh Said alisoma na akapata ilmu na akasomesha katika watu ambao kwamba alisomesha Al-Habib Sharif Abdurrahman Khitami, Al-Allama Said Hassan Badawi, Dr. Khatibu ambao kwamba naye na Sharif Ali Al-Ahdali tulikuwa naye Malindi. Wote hawa ni katika wanafunzi waliopita katika madrasa ya Sheikh Said, na yeye ndio mtu wa kwanza kama mzee wetu alivyotueleza, aliweka nidhamu ya kimadrasa na barnamiji za kimadrasa vile inavyoendelea sasa. Kwa zamani wakisoma msikitini, wakisoma halaka zile nini kabla ya najah, Yeye ndio alianza kupanga nidhamu ya madrasa ili inavyoendelea mpaka sasa. Kwa hivyo alifanya kazi kubwa na alikuwa hodari sana katika elimu za miqat, elimu ya lugha al-arabia, elimu za faraid, elimu ya usul fiqh, elimu ya mantiq, na alifundisha na alikuwa mwenyewe Makamatul Harir, alikuwa ni mtu hodari katika lugha, barua zake na hutuba zake. Na Sheikh Said alihiji hija tisia, katika hija alohiji amehiji hija tisia. Hija ya kwanza alikwenda na mjomba wake, naye ni Al-Habib Ahmad Badawi kwenye Badawi, alikwenda naye pamoja na Sheikh Saidi alikuwa ni mdogo. Baada ya kwenda naye Hadramut, na Sheikh Saidi ana miaka 26, alipofika miaka 27 akaenda na yeye safari haji, wakaenda safari ya hija, wakahiji. Alipokuja akafanya biashara nyingi, duka ameuza Lamu na wholesale, alilima, alifungua petrol station Wito. Kwa hivyo aliingia biashara nyingi na alikuwa hodari kutengeneza vitu kama mzee alivyotuambia, akitengeneza pasipoti, akitengeneza parmandi, akitengeneza vitu. Akijua alikuwa na hodari wa kutengeneza na alikuwa ni fundi wa kutengeneza magari, na akaona baadaye arudi katika kazi ya da'wa ila Allah, kazi ya wazee wake, fanya kazi ili kupata ile kasbul halal, kula chakula cha halal. Baadaye akaona ni arudi kazi za wazee wake, akaanza kufanya kazi ya dawa, na safari yake kubwa ilitoka Malindi au kutoka huku kwenda Arua kwenda Ware, Wadi Ridha, kama anavyoita Habib Haddad, kwa haiti Ware akiita Wadi Ridha. Akaenda pale akakaa. Kumbuke wakati huo si wakati huu, ni sehemu ilikuwa ni msituni, sehemu hakuna watu, sehemu usafiri una taabu, lakini akaamua akenda, na kwenda kwake hakwenda siku mbili siku tatu, alikwenda akakaa, akasema mimi nataka tusilimishe hawa. Jamaa akamwambia kabila hizi zilikuwa hapa la Aluru hawa ni wazito sana kusilimu, hawataki Uislamu. Akamwambia la, nyinyi hamtaki kuwapatia Uislamu. Na hapo alikuwa kuna mzee wetu Alhaji Hamis, ndio rafiki yake na ndio alimpata mlango wa duka. Akamwambia chukua mlango habibi, akachukua mlango wa duka. Akashangaa kwa ni dawa, lakini afungua duka, duka na dawa ni wapi? Kumbe lile duka ni mfanyaji biashara, lakini si mfanyaji biashara, ni atai fi thawbi tajir, ni alingania amevaa funguo ya biashara. Fungua duka, duka kama lile, ikawa yule mwenye kununua sukari kuongezwa majani, mwenye kununua hiki hupewa hiki. Watu wakashangaa, huyu Mwarabu amekuja huku, biashara gani anayofanya ya hasara? Kwanza unapata faida gani biashara yako hii wewe? Wauza, wanunua, lakini watoa vitu bure, kuna faida. Sasa mimi najua ninachofanya, mimi nafanya tijara na Mwenyezi Mungu, nafanya biashara na Mwenyezi Mungu. Ajua maana ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Ajua afanyia nani biashara. Na wale watoto huja wakikaa na yeye, akizungumza na wao, akiteka na wao, akifanya dhihaka na wao, akila pamoja na wao mkono kwa mkono. Wakazidi kushangaa kwa mtu kama huyu si kawaida watu kama hawa kukaa kuna vijana wetu au kwa rafiki vijana, mtu mwenye heshima zake, mtu wa biashara zake. Akamwambia, kwa nini mbona wafanye hivyo? Bana, dini yangu inaamrisha mimi nikae na watoto namna hii na inaamrisha mimi nifanye hivi. Akawalingania wale wazazi wa watoto waje katika Uislamu, lakini wale wazazi wakawa ni wazito, wakamwambia sisi twaona uzito kuingia katika Uislamu, lakini watoto wetu tumekupatia, waingize katika Uislamu, wache wawe Waislamu. Wale watoto wakasilimu, akafundisha dini, akasomesha, wakakuwa kutoka wamesilimu ni maelfu Mpaka kile kizazi cha zaliana wakati huo mzee mtuambia amefika mpaka 300,000 na bado endelea sababu wazana watoto wajukuu, kwa kabila zima hilo ilikuwa hakuna Muislamu. Sheikh Saidi akatia Uislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humuri ni'am. Mtu mmoja tu leo watu wangapi ambao kwamba ameweza kuingiza katika Uislamu na amekaa hakwenda kwa muda mchache, ameenda na miaka 33 huko huko, akamaliza mpaka miaka 42 huko huko, bado alingania mpaka baba yetu Baba Fatima maarufu ni Ahmad Fatima binti Habibi Ahmad Badawi alikuwa akisema Sheikh Said akivaa kiatu cha kijini humuoni tena, maanake akishakutoka kwa dawa yeye akavaa viatu arudi tena nyuma, hajui huku kuna mke kuna mume. Maanake akishakuona sasa kwenda huko hawezi kuondoka mpaka akisha ile kazi yake anayoiendea imefaulu. Naam, akafaulu katika kazi yake kama hili katika sehemu za Wadi River, na alipokuja huku akakaa sehemu hii ya Mambrui, tunatakiwa mwalimu kama tulivyoelezwa na Said Arif jana wa Madrasati Nuri Islamia, akaombwa mzee akague atakwenda wapi, akaonelea afadhali aje hapa Madrasati Nuri. Kwa hivyo Sharif Saidi kule kumleta mzee wetu ndani ya Madrasati Nuri na kuleta ilmu ndani ya Madrasati Nuri na kutoa wanazuoni wa Madrasati Nuri, ili atosha kwa kazi kubwa aliyofanya Sheikh Saidi kumpata mzee na kumpata shangazi yetu Hababa Aisha na Said Ahmad Umi Ahmad, wakawa ni watu wako kwamba wenye ilmu na wote wakawa watangaza elimu, na elimu imeenea Shariki Afrika inayotumika kila mahali. Hivi leo alhamdulillah, kwa kuja mzee wetu hapa na kuletwa kwa baraka ya baba yake, elimu ya Madrasati Nuri au manhaji ya Madrasati Nuri yatumika katika Shariki Afrika nzima. Imeonekana kazi yake, imeonekana matunda yake, imeonekana natija yake karne kwa karne. Kwa hivyo tuna imani kubwa sisi manhaji hii ikiweza kutekelezwa na ikifuatilizwa na ikasomeshwa itazaa. Na pia ndugu yetu Said Swaleh Arif amefanya kazi kubwa kusimama na Muhammad Al-Abrar kutolesha hizi vitabu. Wamefika fasulu sabi na hawako mbali, naona kitabu cha fasulu thamini kiko njiani nacho kitakuja. Kwa hivyo hata kwa tupendelea, Kenya hivi leo ina mpangilio kupanga manhaji ya kutumika Kenya nzima, nao wanazuoni watakaa na mashehe waangalie cha kuongeza, cha kukichuja, cha kukipunguza, cha kujipanga kwa namna hii, ikatumika manhaji hii, ndio manhaji tuliokuwa nayo Kenya nzima. Itakuwa jambo la maana sana, kwa sababu mzee katika manhaji yake na katika sifa yake ilikuwa mzee ana ikhlas, hana ubaguzi. Aona somo la mwanachuoni fulani hapa litakuwa ni zuri zaidi, hatopanga lake atalata lile. Ukiangalia kitabu chake cha manhaji utaona ameona faraid, ilmu faraid aweke almarhum al-alama Ba Hasan maarufu ni Alama Said al-Badawi, faraid ya somo hiyo. Ameona tarehe ya kauni nzuri ya Alama Said Hasan Badawi, ameichukua ameweka tarehe ya Alama Said Hasan Badawi. Kila ameona nahwu nzuri ni ya Alama Said Alawi Mzee Mwenye, ameweka nahwu ya Mzee Mwenye. Basi na wanazuoni wengine mpaka wa nje aonacho kitu. Ameona mustalahi nzuri ni ya Habib Said al-Badawi na mashairi munadhi nzuri ni orodha yake ameichukua ameiweka. Na pengine mtu akwambia barnamiji ni ngumu ni nini? Safari ya elimu si kitu rahisi. Atahsabu al-majda tamran anta akiluhu lan tablugha al-majda hatta talqa sabra laqad laqina min safarina hadha nasaba. Sasa kama taka elimu rahisi basi ubaki na alifu na bei kama utaipata. B B, alhamdulillah rabbil alamin wala dhalin amin. Lakini ukitaka elimu mpaka uipige magoti. Wao wamepata elimu kwa kazi, wamesumbuka na elimu ndio wakapata elimu. Kwa hivyo ni katika kazi hapo kwamba kubwa aliyoifanya mzee wetu, na ni katika matunda kusema ya al-Alama Sheikh Said Albiedh.
Katika safari yake ya kwenda Alhajj, na ndiyo safari yake ya mwisho, na alikuwa yuaga kwa sababu alipokuwa Lamu na Alama Said Muhammad Adnani Al-Ahdali Ramadhani ya tarehe 28 mwaka 1382, wakasema tuombe Mungu, Mungu awabariki watakaofunga mwakani. Na alikuwako hapo mzee Said Abdul Qadir Said Ahmad Adnani ndio alieleza masala haya. Sasa mimi niko mzee wake akimweleza Sheikh Said tuombe Mungu watakaokufunga mwakani. Sheikh Said akanyamaza. Na sita Said ogopa kufa, siogope kufa. Sasa siogope kufa, lakini hatuna amali nzuri. Na Sheikh Said hawana amali nzuri. Mimi na wewe alhamdulillah una masheikh hapa tulipo, mawali hapa tulipo, wachaji Mungu tulipo, watataka baraka zetu, watataka dua zetu, hata hii ardhi tunatembea, hata tutakapotembea juu juu sisi. Lakini Sheikh Said anasema hatuna amali nzuri. Al-Alama Sayyid Muhammad bin Adnan Al-Ahdali akamwambia, tengeneza nia, weka dhana nzuri yako kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nishatia weka dhana nzuri, tengeneza nia. Na hii tumeshakwambia, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu. Wakawaombea Mungu wataka kufunga Ramadhani ya mwaka 1383 na wao hatokuweko. Katika Fatiha kwamba Mungu wakaga. Sasa hivi kwa fikra zake na kushughulika na mambo ya haji, akamtuma ami yetu ambaye kijana chake Ustadh Habib Sheikh Hussein Mbili, akamwambia ukaenda Lamu nisalimie ba mwenye, namwambie nilikuwa nije nimwage na mchukue dua, anaombe dua kwenda safari yangu ya haji, lakini dhurufu niliokuwa nazo sitoweza kufika, lakini mwambie naombe Mungu. Sheikh akasema ukifika nitampa salamu, kwamba salimiwa na yangu na kuambia muombe Mungu, na yeye hakuweza kuja. Na basi Sheikh Saidi wake ende zake, inshallah ende salama rudi salama, lakini mimi na yeye tutaonana, lakini atakuja Amu kwa jambo kubwa. Mimi na yeye hatutaonana, lakini atakuja hapa Lamu kwa jambo kubwa. Mwambia hiyo ilikuwa ni Lailatul Jumaa, maneno hayo yakizungumzwa tarehe 26 Shawwal, tarehe 27 usiku wa Jumamosi, Bamwenye ndio akatabu. Saidi akabidi apige safari aende Lamu, ende kumzika. Na Sheikh Saidi kwa haswalishi wala haswali hayo imamu manake, lakini siku hiyo Bamwenye Sheikh Saidi akajitolea kando mwenye kumswalia, akamswalia mwenye madhamu, akaambia nyinyi muona Sheikh Saidi aswalia, Sheikh Saidi uswalia mtu na akabala haswali kutuaga na yeye. Hii ni bidaa, kuaga Sheikh Saidi aswali mtu, watu wana mbali. Sheikh Saidi akamswalia, baadaye akajiandalia sifa zake kama za haji, kwa zake haji. Wakati sasa huko kurudi wakacheleweshwa Jidda wiki mbili, siku 14 na meli kurudi zao. Mzee akakodisha gari Land Rover, sema wakati huo ghali sana, gari kwenda na kurudi shilingi 50. Land Rover akodisha kwenda na kurudi kwa shilingi 50, pesa nyingi sana kwa wakati. Kwa gari yangu wala kwa mzee wangu. Kufika Sheikh akamwambia mimi sitopanda Muhammad gari yako. Gari yako msitopanda, gari yako panda mwenyewe. Akakaa naye kando, akamusia, kaa ndugu zako vizuri, hii ni amana mamako, hii ni amana ya ndugu zako wa kike, hii ni ndugu zako wa kiume, hii ni amana fulani. Akashangaa, muona mzee akataa kupanda gari yangu, kisha anihusia hapa hapa amana ya fulani, kwani yeye ni nyumbani. Kisha akamwambia fanya popote wasiliane na mamako baba Fatma umjulishe, wasitengeze chakula, mimi si mtu tena wa kula, mimi si mtu tena wa miko, sina miko, sili wala sina miko. Hakuna akili maneno, hakuna salamu za kawaida. Alikuwa na maradhi hospitali Sheikh Saidi akapanda gari, kufika kibao cha kujulikana maarufu kibao cha Kakaungu, akapata ajali siku ya Jumanne na akapelekwa hospitali. Kila anayekuja kumwangalia alikuwa akimuhusia na alikuwa akimwaga, tutaonana hili bana, ndio maradhi yangu. Lakini wenyewe wajua kule Lamu walizungumza nini na Bamwenye. Bamwenye ashakwenda, manake na yeye Yuko njiani sasa uwasia na kuaga watu. Ilipofika siku ya Ijumaa ndio akafariki Alama Alhabib Sheikh Said Albiedh ndani ya hospitali, na akaenda akaoshwa kwa shemeji yake kutoka mjomba wake Alhabib Sharif Abdurrahman Kitami. Na Sheikh Said kuzungumza alaka zake, alikuwa na alaka za Pingi, alikuwa na alaka za Bamwenye, alikuwa na alaka pia na mzee wetu Sheikh Abdurrahman Kitami. Sababu wageni kwa kuja hapa kwa mashughuli, akiwapa chakula, akiwaambia chakula mtakula, lakini zombo mpelekee Kitami ataletea. Akachukuliwa kule, Sheikh Said akaletwa hapa na akazikwa, akapata mazishi yaliyokuwa makubwa, na ndio leo tumekaa kumkumbuka. Na sisi hatuna amali yote njema, ila tutarajia inshallah Mwenyezi Mungu kwa ziara zetu hizi kumzuru yeye na kuwazuru watu waliokuwa hapa waliokuwa wema. Mwenyezi Mungu atatutengenezea hali zetu, Mwenyezi Mungu atatutengenezea mambo yetu, Mwenyezi Mungu atatunufaisha kwa baraka zao. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa ahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-fitan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa.
صلوا على النبي.